Mimi naishi mwenyewe, nilikuwa na mme wangu kule, tuliachana, tulibahatika kujenga nyumba zetu mbili, tukagawana, mme wangu akabaki na moja na mimi nikabaki na moja. Ni mama wa watoto watano, wengine ni wakubwa, waliobaki wadogo ni wawili, mmoja yuko form 1, mwingine darasa la 5. Huyo mmoja wa form 1 alichukuliwa na dadake anaishi Arusha. Kwa hiyo nikabaki na kijana mmoja ambaye anaishi darasa la 5. Mimi ni mama mjasiriamali, nafanya biashara zangu ndogo ndogo, vimandazi, vitumbua, mara nachemsha vikaranga kuuza ili kupata riziki ya kula watoto na hela ya shuleni. Lakini nilipata changamoto, mtoto wangu alifanyiwa vibaya na baba ambaye ni rafiki wa baba yake. Na huyo mtoto hakusema yeye, nilifanya kugundua mimi mwenyewe baada ya kuona mtoto anazofika, chakula hali, mdomo unamkauka, alafu sio mtu wa kukaa sana, ni wa kulala tu ovyo. Ilifika siku ya Jumapili tarehe 11 usiku saa 3 tumelala na wasikia mtoto anatoa ushuzi ya ajabu. Nikashtuka kwa sababu tatizo hili kule kwetu Msangani ni kubwa na linaendelea, watoto wanafanyiwa vibaya wengi. Kwa hiyo lile swala likawa limenipa hofu kidogo. Ndipo nilipomwamsha mwanangu usingizini, nikamuuliza, we vipi, mbona unajamba jamba? Akaniambia hapana mama. Nikamwambia hapana, niambie ukweli. Akaniambia hakuna mama. Nikamwambia hebu vua nguo. Mtoto alivovua nguo, nilivyomkagua kweli niliona mtoto kaharibika. Nikamwambia naomba uniambie ukweli. Mtoto akawa anaogopa. Nikachukua fimbo, nimtandika fimbo mbili. Akasema mama, nasema ukweli lakini mama yangu utanikosa mwanao, nitakufa mimi. Nikamwambia unakufa na nini? Mama, nikisema ukweli mimi nakufa. Nikamwambia niambie ukweli mwanangu, huwezi kufa, mimi ndo mama yako, kama kufa tutakufa wote, niambie ukweli. Mtoto ndipo alianza kunielezea. Kaniambia mama, si unakumbuka kipindi kile umesafiri kwenda nyumbani? Nikaambia ndio. Baba alikuja, alikuwa anaenda kuuza eneo lake kule Chimbo. Kwa hiyo tulitoka na baba akaenda akauza eneo, akanipa 23,000 ya kununua viatu. Na kweli ile hela aliyopewa na babake alimpa mamake mkubwa, mume wa shemeji yangu, akahifadhi. Hata nilivyorudi ile hela niliikuta. Akaniambia basi. Kwa hiyo tulivotoka kule, baba akaniambia twende tunyoshe nyoshe miguu tuende Madina. Tukawa tumetoka na baba tumeenda Madina. Sasa baba yake huyu ni mtu wa kupata pombe kidogo. Kwa hiyo alipofika kule, kaingia sehemu akakaa kunywa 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 kunywa. Alipomaliza, tuondoke mwanangu. Wanakuja nyumbani, akasema twende tupitie hapa tumsalimie rafiki yangu ambaye ni baba mmoja wanayekunywaga naye pombe. Wakawa wamepitia pale, wakamsalimia. Yule baba akamuuliza, Nyarenda, kijana wako huyu? Akaambia eh. Wakasalimiana na mtoto, wakaagana pale vizuri, bwana si tunaenda sawa sawa. Walipoondoka, amefika mbele kidogo kwenye nyumba ya babake tuliogawana, anakaa wapangaji. Babake akaambia, mwanangu, wewe ndio mtoto wa kiume naye kutegemea huku, unaona nyumba hii? Mtoto akaambia ndio, nyumba hii ni ya kwetu, ni ya kwangu mimi, wanaokaa hapa ni wapangaji. Kwa hiyo naweza nikatoweka leo au kesho. Kwa hiyo kaa ukijua hii ni nyumba yako, wewe unaiangalia. Mtoto akasema sawa. Basi mtoto akawa amelichukulia lile kuwa ni nyumba ya kwake. Alikuwa akienda shule, akirudi tu shuleni mapema, anatoroka, anaenda kuzunguka zunguka kwenye nyumba yake. Sasa siku hiyo karudi shuleni mapema, mimi nimetoka na biashara ya karanga za kuchemsha. Basi mtoto alivyoona nyumbani hakuna mtu, ikabidi atoroke. Kaenda kuangalia nyumba, na anasema alikuwa anaenda kumuona na rafiki yake, kuna mtoto anaitwa Yasini, pale wanapokaa kwenye nyumba ya babake sio mbali. Kabla sasa ya kufika pale ndo akakutana na huyu rafiki ya babake, alimuita kwa jina la babake. We Nyarenda vipi? Mtoto akaambia safi, shikamoo, marahaba, ujambo, sijambo, njoo. Mtoto akaenda wapi? Akaambia nilikuwa nanyosha nyosha tu miguu hapa nifike mpaka kwa rafiki yangu pale. Akaambia kuna cha umuhimu? Mtoto akasema hapana.
Twende na mimi nilikuwa naenda maeneo ya kwenu. Mtoto akaniambia mama, mimi sikuwa na wasiwasi naye kwa sababu ni rafiki yake baba. Kweli wakatoka wakaongozana wanakuja maeneo ya nyumbani. Sasa kule kwetu kuna sehemu amechimba mchanga, kuna chimbo. Kwa hiyo ufanye kutumbukia kwenye chimbo ile upandishe ndio uanze kukuta nyumba. Walipopandisha tu pale kuna nyumba moja ya kwanza anakaa mama mmoja pale. Akamwambia mwanangu nisubirie hapa, hebu nimwangalie huyu kama yupo. Mtoto akasimama pale, kaita kaita, hakuna mtu. Basi akaambia twende. Sasa kutoka ile nyumba kuna kapori kidogo. Afu mbele ndio ufike tena kuna nyumba hii moja, ndio uje kwenye mji wetu. Kwa hiyo alipofika kati pale akamshika mtoto mkono. Ukipiga kelele na kuua, twende huku. Alipomshika mtoto ndio akampeleka porini huko, kuna limkorosho likubwa, ndio alipomvua nguo na kumlawiti mwanangu, na akamwambia ukisema kwa mtu nitakuua, ole wako nikusikia umesema. Sasa mtoto alivyoambiwa hivi kweli akawa anaogopa kusema. Ndipo aliponiambia hivyo. Ilikuwa ni siku ya Jumapili usiku. Jumatatu asubuhi nikatoka, nikaambia unakufahamu sehemu zote? Akaniambia ndio. Twende. Akaenda, mama ya kwanza ni hapa, ya pili ni hapa kwake. Akaniambia twende na kufahamu. Tumeenda, akaniambia mama, nikipata ramani ya kufika pale kwake mpaka nipate ramani ya kwa mwenyekiti Jabiri. Nikamwambia twende mimi kule na kufahamu. Nikamuongozea njia. Tumekaribia kwa mwenyekiti, ambia mama, kwa mwenyekiti si ndio pale? Nikamwambia eh. Twende turudi nyuma. Tukarudi nyuma. Kaingia mkono wa kulia, twende twende twende. Akaambia mama ni hapa. Kaambia ndio hapa eh. Tukasikia kweli redio inaongea ndani. Kuna jirani amekaa pale, vipi? Nikamwambia tuna maagizo tulipewa na Nyarenda hapa, ni rafiki yake. Lakini naona redio inaongea tu, saizi kaenda porini sawa. Basi nikarudi, kapitia kwa mwenyekiti nikamuelezea, nikapewa barua ya kwenda polisi. Nimeenda polisi kule nikaambiwa tumpeleke mtoto kwenda kumpima hospitali kwa Jumatatu, alafu na muda ulikuwa umeenda na changamoto ya nauli, niko mwenyewe mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo. Kaongea na yule afande nikamwambia kinauli changu hapa ni kidogo, kwa nauli ya kwenda mpaka Tumbi kurudi nyumbani hakita nitosha. Akaniambia sio mbaya mama, hata hivyo muda umeenda, basi we jitahidi kesho asubuhi kabangaizo upate hiyo nauli uje tukutane kule kule Tumbi, usisumbuke tena kuja kituoni, chukua namba zangu tutawasiliana, mimi utanikuta kule Tumbi. Ni kweli nilitoka pale, nilivyopiga simu tukawasiliana na yule askari, kaenda kapimwa mtoto, kweli kaonekana mtoto kaharibika. Ndipo tuliporudi polisi kufata prosesi, kupewa RB nini, kila kitu kimekamilika. Tumekaa tumekaa, yule mtu hajaja kukamatwa. Walitoka vijana wangu na baba yake na mgambo mmoja pale nyumbani, wakaenda wakamkamata saa 7 za usiku. Tukakaa pale tukatafuta usafiri tukampeleka kituoni. Ndugu zake wakaja wakamwekea mzamana akatoka. Mimi nimeenda kule akaniambia basi mama, nenda kakae, takupigia simu kukuambia tarehe ya kesi. Nimekuja nyumbani nimekaa nimekaa, babake kaenda kuzunguka huko, anarudi aambia Mama Musa, mbona yule mtu tena ametolewa? Nikamwambia ametolewa. Akaniambia eh. Na yeye ndo alikuwa anajiandaa sasa kuondoka huko Kigamboni, yeye anafanyia kazi Kigamboni. Tunakaa sisi wenyewe pale. Nikaona itakuwaje. Kabidi nimpigie nani diwani, nikaongea naye. Akaniambia mimi saa hizi niko hapa kwenye kikao, hebu ngoja nikupe namba ya mtendaji utaongea naye ili akusaidie. Kanipa namba ya mtendaji, kampigia mtendaji. Nikamwambia mtendaji, mimi nimepata tatizo na mtoto wangu na mazingira tunayoishi huku nadhani unayafahamu, tuko mwishoni huku maporini, Alafu kipande kile cha pale kwetu wanaume wengi wanafanya kazi mjini, sana sana ni wanawake tu na nyumba ziko ni chache. Na huyu mtuhumiwa tumeshapelekana polisi na kawekewa mzamana karudi. Usalama wangu na mtoto wangu hata anavyokwenda shule inakuwaje? Mtendaji akaniambia, mama, inatakiwa umshike mtoto wako mkono, mpeleke shule, ikifika muda nenda kamrudishe. Nikamwambia mimi hapa nilipo ni mama mtu mzima na ni mtoto wa kike, hata nikikutana na kijana wa miaka 18 tu akanivimbishia kifua, mimi nitawezana naye? Akaniambia, kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Tukutafutia askari aje na bunduki au anakuja kukulinda hapo nyumbani kwako? Mlinde mtoto wako na wewe jilinde. Nikamwambia haya, asante, nashukuru. Kwa kweli niliona usalama ni mdogo na mazingira ninayoishi na maisha yangu, niliamua kuondoka kule, nikaja kwa mdogo wangu huko. Ndio nakaa. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa mimi kila nikikaa sehemu nakaa nalia tu, nasema sijui ni kwa ajili ya umaskini ndio maana wanawake tunakosa haki zetu, sijui ni kwa ajili ya nini, sielewi. Hata kula siwezi. Sababu leo tuna kazi kidogo, usijisikie vibaya wala usijisikie upweke. Tunakuomba uende kesho saa 5, na kuomba ufike hapa, tutakuja kushughulikia swala lako. Nashukuru walinipokea vizuri kwa kweli, na nimeenda asubuhi tena kanipigia simu, kaniambia mama ufike, nikaambia sawa.
Toka limetokea tukio hilo, labda ni muda gani, lakini pia hatua gani ambazo zimeshachukuliwa mpaka sasa hivi, labda baada ya kwenda polisi, je, umeenda mahakamani au bado?
Tangu litokee tukio hili litokea tarehe 11 siku ya Jumapili usiku ndipo nilipogundua mtoto kuwa ana tatizo hili. Tarehe 12 ndipo nilianza kwenda polisi ya mwezi wa 8. Kwa hiyo tangia tarehe 12 mpaka leo naona karibu tunamaliza mwezi. Naambiwa tu mama subiri, tumeshalipeleka, tunasubiri tarehe ya mahakamani. Na mpaka hivi leo sijapewa tarehe ya mahakamani wala sijaambiwa chochote. Na hata juzi Jumatano nimempigia yule afande akaniambia, mama, tumekwambia kaa baada ya wiki 2 alafu utanipigia simu kunikumbusha. Kwa hiyo mpaka hivi sielewi kesi ishapelekwa mahakamani au la. Ndio hivyo nazidi kupewa tarehe tu za maneno.
Sawa, labda wewe ungetamani sasa serikali ikufanyie nini baada ya tukio hili la mtoto wako?
Mimi nilikuwa naomba serikali nisaidie tukio hili la mtoto wangu. Cha kwanza nitoke kule na mtoto wangu na washughulikie hili swala kwa kule kwetu, kwa kweli limekuwa ni kubwa. Mimi silii kwa ajili ya mtoto wangu tu, nalia hata kwa ajili ya watoto wa wenzangu. Mtoto wa mwenzako ni wako. Na hili tatizo kule Msangani limeisha kuwa kubwa, lakini watu wanaangaliana sura, huyu ni mtoto wa fulani, nikienda kule alafu tutaishije? Kwa hiyo wanafanya kuyamaliza kienyeji na yanazidi kurudi mara kwa mara. Hata hivi kuna mama naye tuna kesi naye polisi, mtoto wake wa darasa la 3 alishawahi kufanyiwa na mtoto wa mwanajeshi. Na sasa hivi anasoma sekondari Kasinga. Wakaenda wakaongea kienyeji yakawa yameisha. Sasa yule mtoto kuna wale wengine wanazidi kukua, kafanyiwa juzi na mtoto wa darasa la 6, mtoto kaharibika mpaka mavi yanamtoka. Kesi ndio zinaenda polisi sasa hivi. Kwa hiyo kinachotuumiza ni hali yetu ya chini, na unapokwenda polisi swala lako halifuatiliwi kwa haraka, kwa makini. Yaani unakuwa ni wakupigwa tarehe. Changamoto inakuja kwenye nauli. Unaambiwa njoo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ukimaliza wiki nyingine. Kwa hiyo watu tunakuja kukata tamaa mapema. Sasa nazidi kumaliza hiki kiela kilikuwa chakula watoto wangu, bora nikae chini nitulie. Ndio unakuta sasa lile tatizo linazidi kuwa kubwa.
Sawa, labda kwa haraka haraka unaweza ukawa na idadi ya watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo kwa eneo hilo ambalo nyinyi mnaishi la Msangani?
Kuna kipindi walifanyiwa watoto wa darasa la kwanza, nadhani idadi nitampigia mwalimu wao ndio anayefahamu. Tulisikia tu watoto walifanyiwa, lakini sijajua ni watoto wangapi, na mojawapo ni huyu aliofanyiwa tena.
Unaona? Kwa hiyo sijajua ni watoto wangapi. Lakini pamoja na hivyo tunaweza tukifanya ukaguzi watatokea ni watoto wengi sana, ila ndio kile wanachotishiwa, ukisema nitakuua. Kwa hiyo hata mimi nisingegundua mtoto wangu mapema, alikuwa anaendelea kuharibika. Kwa hiyo na mpaka hivi hapa nilipo mtoto wangu hajapata matibabu yoyote kutokana na ukosefu wa pesa. Niliambiwa hata kipimo cha magonjwa ya zinaa shilingi 5,000, lakini ilikuwa kwangu ni ngumu. Mpaka hivi mwanangu hajapata kidonge cha aina yoyote zaidi nachemshe vimaji vya uvuguvugu na tia chumvi ndio nafanya kumkanda mtoto wangu. Na nimetoka kule kwangu kwa ajili ya usalama wa mwanangu. Ninapokaa kwa mtu ana chumba kimoja na yeye hali yake ndio hivyo, anafanya kazi ya mama ntilie ili apate mahitaji ya kuangalia familia yake. Kwa kweli sasa hivi nipo kwenye wakati mgumu, nilikuwa naomba mtoto wangu apate hata angalau matibabu na niangaliwe sehemu ya kuishi kule, tena pamekuwa sio salama mimi na mtoto wangu.